Unapotibu tezi dume, hakikisha haufanyi haya makosa kwa sababu yatapelekea tezi lako kurudi. Mara nyingi it either umetibia kwa upasuaji, kwa dawa ama supplement. Wengi pia huwa wanapata changamoto ya tezi dume kurudi. Ni kweli, kwa sababu huwa wanakiuka masharti pamoja na kutokubadilisha mfumo wao wa maisha. Unapokuwa umetibu tezi dume au umezuia tezi dume, maana yake nini? Umetoka kwenye nature ya kiume. Maana yake umeenda kuondoa ile resistance ya DTH ambayo inapelekea tezi kuvimba. So mara nyingi unatakiwa uishi kwa angalizo zaidi, kama vile kuepuka kula nyama nyekundu, kuepuka kunywa pombe, jitahidi huwa unafanya mazoezi, na kama unaweza kuwa unatumia virutubisho mara kwa mara, at least kila baada ya miezi 3 au miezi 6, ili tatizo zisijirudie. Unapokeuka haya, utakuwa unalia au kutibiwa kila mwaka tezi dume bila suluhisho. Unaweza kutibia tezi dume sasa bila upasuaji kwa kwenda kuondoa uvimbe, kutibu maambukizi ya mkojo na kupandisha performance ya tendo la ndoa. Unaweza comment tiba kwa more tips.